Mastaa wa Azam FC wameendelea na programu maalum kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wao wagosi wa Kaya Coastal Union kwenye mchezo wao ujao wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Kwenye uwanja huo wa Mkwakwani Tanga, Azam FC wanatarajiwa pia kucheza mchezo wa fainali ya Azam Sport Federation dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mchezo unaotarajiwa kuchezwa Juni 12. Young Africans ni mabingwa watetezi, walitinga fainali kwa kuifungashia virago Singida Big Stars kutokea kule Singida ama Singapore ya Tanzania, na Azam FC waliwaondosha Simba Sport Club. Azam FC chini ya kocha msaidizi Kally Ongala atamenyana na Coastal Union Juni 6, 2023 ikiwa ni mzunguko wa pili kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara. Ipo wazi kwamba kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza, mchezo ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex, ubao ulisoma Azam 3 Coastal Union 2. Kwenye mchezo huo bao la ushindi lilifungwa na Idi Suleiman almaarufu kwa Nado, ambaye alianzia benchi na alipopata nafasi ya kuingia alifunga bao la ushindi. Masta hao wa Azam ni pamoja na Nathan Chalambo, Bruce Kangwa, Kenneth Muguna, Abdul Suleiman almaarufu kwa Sopu, Pascal Mshindo, Idris Mbombo, Tepsi Evans. Mchezo uliopita Azam FC ilipoteza kwa kufungwa bao 2-1 dhidi ya kikosi cha Namungo FC uwanja wa Azam FC, hivyo watawafuata Coastal Union wakiwa wanahesabu za kuandika rekodi mpya. Ongala amesema kuwa watafanya kazi kubwa kutafuta ushindi kwenye mchezo huo. "Tunatambua umuhimu wa mchezo wetu ujao na tutapambana kupata pointi tatu. Inawezekana kwa kuwa kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya kutafuta alama tatu ndani ya klabu ya Azam FC au wanalambalamba hawakutokea pale Dar es Salaam au matajiri wa Dar es Salaam. Hawa ni Azam FC. Usiache kulike, kusubscribe channel yetu ili uzidi kupata habari za kimichezo ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa.